Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu wewe tuuminu billahi wa rusulihi, maadamu wewe una imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hufai hata kutaraddad. Lakini tukasema haya maelezo yahitaji na nguvu ya imani. Imani ndiyo msingi wa kila kitu, ila imani nayo ina nguzo yake muhimu. Imani lazima ifungamane na elimu. Elimu bila imani haina maana, na imani bila elimu ni hatari. Maanake weza kuamini chochote, kwa sababu wako watu waamini kuna mizimu, waamini kuna masanamu, waamini kwamba jua ni Mungu. Ni imani, si imani? Matabibu wa kienyeji yamalizika. Hujasikia daktari kienyeji yamalizika. Hujasikia daktari akimtibu mtu akasema poleni, ameshakata roho lakini bado sukari yamsumbua. Ushasikia? Kwisha. Au mtu amepelekwa hospitali, mkimpeleka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, daktari akwambia poleni. Daktari nkuaje? Pressure ilimpanda, lakini alhamdulillah sasa yafanya nini? Yashuka, ndio kuisha. Maradhi yote yesha kwa kufa, ila maradhi haya tuyazungumzao sisi yaanza kwa kufa. Sasa ni yapi katika maradhi haya mawili yastahiki kwa mwenye imani kuyaogopa? Watu wanaogopa kitu ambacho kwamba hutoingia nacho kaburini. Yule mmoja alikwenda kwa shekhe kutaka ushauri, akamwambia bwana, mimi nina stress sana, hata sijui nifanye nini. Akamwambia mimi nitakuuliza masuala mawili tu, ulizaliwa nazo? Akamwambia la. Ukifa utakwenda nazo kaburini? La. Yaani sasa wewe kuisumbua kitu hukuzaliwa nacho na huendi nacho, hatana nayo baadaye. Hukuzaliwa nazo, hakuna alozaliwa, hakuna alozaliwa na stress, na hakuna atakufa mkamwona maskini amekufa na stress. Hebu angalie wewe tu, umeona yule maiti sura zake, ukimuona tu utajua yeye ana stress. Hala, kwisha, khalas. Sasa kuna stress za anza ambazo kwamba si yoyote aweza kuzishuhudia, lakini yeye yule maiti ndo anaozishuhudia. Mwenyezi Mungu atuepushe nazo. Sahaba mtukufu Salman al-Farisi rahmatullahi alayhi radwanullahi alayhi wa ala jamii sahabati ajma'in, alioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Salmanu minna ahla albayt. Alipata bahati huyo, alikuwa haonekani kucheka. Alipoulizwa, mbona wewe hupendi kucheka? Akasema, nitacheka vipi na mimi sijui mwisho wangu ni peponi au motoni. Alipokufa kila kioshwa ametabasamu. Yule alikuwa akimuosha asema, sasa amejua kwamba hafaa kucheka, ashajijua yuko wapi. Sio ule mfano wa Kiswahili usemao kwamba maskini kafa amecheka, kumbe alikuwa hacheki, dharubu za kutoka roho. La, kuna watu wajulikana kwamba wao wakisha kutoka roho, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zao za ng'ara. Khalas, dhahabat almaskana wajaat alghina alkubra. Kuna mwanamke alikuwa akifagia kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiitwa miskina, maarufu watu wakimwita miskina, kama sisi wewe miskini, wewe sijui majina yale ya dharau dharau ya watu wapenda kuita wewe mfagiaji. Kama lugha tuitumiao majumbani ni lugha ilikuwa tujitumilie sisi. Ukiwa nataka wewe akipita mkokoteni utamwitaje? Mwenye na mwenye taka wewe, yeye mwenye kukubebea, lakini mwenye taka nani? Lakini utamwita mwenye taka, yeye hana taka. Mwenye taka nani? Wewe. Lakini wewe utamwita yeye mwenye taka. Angalia jeuri, wewe ndo mwenye taka. Huyu mwanamke alipokufa, kuna sahaba alimuota, amuota yatembea peponi na gogi, yani yajiona sasa yatembea kwa gogi sana, kama wanavyotembea wengine katika hii ardhi, ambao kwenye ardhi umeambiwa aje, wala tamshu fil ardhi maraha, sende kwa gogi.
Na Mwenyezi Mungu akawasifu waja wema akasema yamshuna ala al-ardhi hauna. Akienda maskini, ukimwona utamwona kama hajielewi elewi, si mtu. Hawa ndio ibadur rahman, lakini tamba. Hii tamba yatakana mahala ni kudhihirisha haki ndiyo yatakiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona sahaba kwenye jihadi akitamba kifua mbele akasema hadhihi mishyatun yuhibbuha Allah wa rasuluhu fi hadha almakan, mwendo huu Mungu haupenda. Sio kwenye jihadi enda ujilegeza wewe baba, kazana hapo ni mahali pa kukazana. Sasa mahala waona Uislamu wadhalilishwa ndio atakana uoneshe nguvu zako, sisi kuonesha nguvu kwa ajili ya dunia. Sasa huyo akawa yuwatembea, ule akamwita miskina, ndiye ule miskini huyo, akamwambia la dhahabatil maskana, ule umaskini umekwenda, wajaatil ghina alkubra. Sasa khalas, mimi siye tena yule mlikuwa mkinijua, nilikuwa maskini duniani, lakini angalia akhera sasa huku natamba na wengi. Subhanallah, wengi leo watamba wakishakufa. Nasalullah salama wal afia. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hii. Ukiwa mnyonge hapa, ukiwa na tawadhu hapa, ukiwa na khushui hapa, ukijifanya dhalili hapa, kwa Mwenyezi Mungu utakuwa aziz. Kwa hiyo ndugu zangu, tukazungumzia kwamba kuna maradhi haya ya moyo yana sababu, hayaji tu hivi hivi. Kama haya maradhi mengine utasikia chumvi hiyo itakupa pressure, sukari hiyo itakupa sukari. Ajabu, na maradhi ya pressure, maradhi yaletwa na chumvi pia ingeitwa chumvi, maradhi ya sukari yameitwa sukari, lakini maradhi ya chumvi ni pressure, kinyume. Na maradhi ya mafuta yameitwa, yangeitwa oil. Tukasema sababu ya msingi ni alfasadu fi tasawur, kusawirisha sivyo. Wengi tunaishi duniani, taswira yetu juu ya akhira sivyo. Haiwezekani wewe waishi Mombasa, ni mzaliwa Mombasa, kwenu ni Mombasa, una ardhi Mombasa, uende ukajenge mahala na hukupanga kwenda, na wajua huna budi, lazima ubakia hapa. Leo kamuuliza yoyote, una nyumba eh? Ngapi? Tatu. Hoko? Tajua hiye. Kwa nini usijue? Kwani hakuna mambo ukiyafanya huwa sababu ya kujengewa nyumba hoko? Ya tele. Kama kuna mambo ntele zaidi ukiyafanya huvunja nyumba. Na twaelewa. Kuna jumba pale hapa waitwaje ile barabara ya kwenda Alidina, Fayazi Beker, lilijengwa siku kadhaa lakini lilivunjwa kwa madakika tu. Unaona? Na kuna mambo hivyo hivyo katika akhera. Wewe utajitahidi usome Qur'ani msahafu mzima, ukaenda ukisengenya chap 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 chap, shavunja. Na wenyewe walinena kitambo, hujesha kujenga wavunja. Wewe ni kweli una akili wewe? Hujamaliza hata kujenga wewe wavunja. Subhanallah. Na wengi tuko namna hiyo, wengi tuko namna hiyo. Sasa alfasadu fi tasawwur, kuisawirisha kwamba dunia ndio kila kitu, tushafika hapa. Ha, ushafika? Ulimwona nani alobakia? Ulimwona nani aloishi? Ulimwona nani bado yupo? Na wewe utabakia. Lakini hatuna muondoko wa kuonesha kweli sisi twaondoka, kweli sisi twafa, kweli sisi tutakwenda kuishi akhera. Siku moja mfalme alitaka kuoa wanawake, akamwambia nileteni wanawake wawili nichague. Walipokuja wale wanawake akamwambia kila mmoja nitaka, akaja wa kwanza kisha akaja wa pili. Walipokuja mfalme akamwambia nitaka kila mmoja ajisifu mwenyewe, kila mmoja ajisifu. Ule akasema wasabiquna asabiqun, mimi nimekuja mapema, ulaika humul, mimi ndo wa kwanza nafaa kukaribishwa, mimi sabiquna sabiqun bwana, si wakuja wa kwanza.